Tupo na Mercy Masika, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Kenya na leo yupo nchini Tanzania. Karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Unajisikiaje kuwepo Tanzania?
Nasikia furaha sana. Nashukuru Mungu, mko hapa walokole. Mko hapa.
Ni mara yako ya ngapi kuwepo Tanzania?
Ni kama sijui kama ni ya 10 ama nimekuja mara mingi sana.
Okay.
Ninatembea sana huku, ni kama nyumbani.
Lakini tushie kupata tetesi kwamba ushawahi kuja kipindi hapo cha nyuma hivi karibuni ukaondoka, lakini hatukuona kwamba ukiongea na waandishi, labda tukiona ukitokeza mbele za watu, ulikuja ghafla na ukaondoka.
Haha.
Ilikuwa kwa nini?
Sana sana mikutano ya Mwakasege. Mwakasege na kulikuwa na conference iliyokuwa Januari ya Vantage. Na kurekodi hivi, kutembelea marafiki. Sikuwa najua waandishi sana, ndio maana nimefurahi sana kuwaona leo na kupata namba zenu.
Sawa. Nyimbo zako zinafanya vizuri, tukianza kuzungumzia Africa, East Africa, especially Tanzania pia ni nyimbo zako zinafanya vizuri, watu wanazipokea vizuri. Na unafikiri ni nini ambacho cha ziada wewe ambacho unacho mpaka watu wanakubali kile ambacho unafanya, wanakubali huduma yako?
Ni neema ya Mungu, ni neema na favor ya Mungu, kwa sababu siwezi sema niko na strategies ambazo nimefanya. Kama kuwapata nyinyi leo ilikuwa ni Muna, na si strategy ilifanyika nikapata Muna. Unajua ni, kwa hivyo ni Mungu. Biblia inasema steps of a righteous person are ordered by the Lord. Yani Mungu anapanga mipango yetu. Tafsiri.
Yeah.
So God ana
Mungu ana mipango yake.
order our steps. And so kila kitu naona kwamba Mungu ana order steps, hata kuwapata leo, kupata Muna, kupata Mwakasege, different people, my steps na feel they are ordered by God.
Yeah. Nyimbo yako Wastahili ni nyimbo kubwa na imefanya vizuri pia. Tangu umerelease, umepublish mbele za watu na kwenye social networks mpaka sasa hivi ina miezi kama 4 na imekuwa ni nyimbo kubwa sana. Kitu ambacho nataka nizungumzie ndani ya nyimbo hii, tumeona video yake imekuwa ni tofauti sana na video zako nyingine zote, kwa sababu tumeona kuna mdada ambaye anaonesha lugha ya ishara akitumia lugha ya alama ya ishara. Ulikuwa na focus nini mpaka ukafanya video ndani ya video?
Kufanya ile za ishara.
Yeah.
I think unataka gospel ifikie kila mtu ambaye anasikia, ambaye hasikii. Thing is watu wakisikia gospel, kwa sababu kuna vile muziki Mungu anautumia sana kuongelesha watu. Unapata uko katika situation Mungu anakuongelesha, anakuambia kule kuwa kama Mungu niliona si kitu. As in God was humble. Kwa hivyo anakuonyesha pia wewe follow example yake. And so nataka injili ifikie kila mtu, kila mtu nyumbani, everywhere, and that will be my joy.
Okay. Pia hiyo hiyo nyimbo ya Wastahili tumeona ikifanya vizuri sana na umekuwa nominated katika tuzo kubwa ambazo zinafanyika UK. Umekuwa ni mmoja kati ya waimbaji wanawake kutokea Kenya ambao umekuwa nominated katika tuzo za Gospel Touch Music Award.
Yes. Yes.
Wewe hilo unalichukuliaje?
Nashukuru Mungu. Nashangaa pia vile unajua tuko hapa saa hii lakini unaweza fikia watu mamilioni through mtandao. Inanishangaza sana, yani muziki wetu umeweza kufika UK, umeweza kufika Australia, around the world. Tutapata mialiko nyingi, nyingi, mingi, mingi around the world, mingi sana.
Mingi sana.
And so we really thank God that anatutumia in our generation.
Okay. Nyimbo yako mpya ni Fungua Macho, ndio nyimbo ambayo umetuachia na tunaisikiliza kwa sasa hivi. Fungua Macho ni nyimbo ambayo ina siku 6 tu mpaka leo. Wewe unajisikiaje kwa sababu imekuwa ni nyimbo kubwa, watu wameipokea vizuri, East Africa, Africa wameipokea vizuri, Watanzania wameipokea vizuri. Unajisikiaje kwa hilo?
Fungua Macho ni wimbo ambao najua ni Mungu ambao alitupatia, kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa unatuongelesha, tulikuwa under attack, yani kiroho, unajua hata ukilala unasikia ndoto, kwa kweli unasikia kiroho unapigwa vita. Kwa hivyo usiku huu nakumbuka wimbo huo ulipokuja, tulisoma Biblia asubuhi. Niliamka, unajua after usiku unaota ndoto, unajua uko under attack, alafu unasoma Biblia inasema open your eyes. Elisha alisema mfungue macho ili aone ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko, yeah.
Upande wetu ya.
And so I think it's ni message kwa Wakristo ambao wana shine light sana sana duniani. Kama mimi ni mwimbaji na muziki wangu unapita Kenya, unachezwa mpaka kwenye club. Unapata tuna minister beyond church. Kwa hivyo most of the time shetani hafurahi mtu akisimama na kusema anamsimamia Yesu ama ana represent Jehovah. So anamuattack. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu ni kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande ule mwingine. And greater is he that is in us than
Sawa.
Kwenye press umezungumzia issue ya kufanya live recording. Sijajua ni nyimbo gani ambayo utafanyia live recording, lakini Fungua Macho ni nyimbo mpya ambayo inahitaji media tour, inahitaji concept mbalimbali ili kuitambulisha vizuri kwa watu, wafikie vizuri, wahudumie watu kiundani zaidi.
Yes.
Umejipangaje kwa hilo?
Hii ni media tour. At least nimewapata 1 2 3 4 5 wengi, and so of course around Kenya na Rwanda inafika fika kidogo tu, pole pole tu, Mungu anavyofungua anaenda.
Yeah.
Yes.
Una nini sasa cha kuambia washabiki wako cha mwisho zaidi, au washabiki wa Mercy Masika Tanzania, East Africa na Afrika kiujumla? Kitu gani unawaahidi na unawaambia?
I think kila mtu amepewa kitu ambacho it's your gift, like you umepatiwa kuni interview hapa. I think the thing is, let's shine our light. Na si kanisani peke yake, shine your light outside. Upate watu wa dunia wanasema wow, watu wa Mungu ndio example, example ya uimbaji, example ya maisha. Yani upate uko balanced in each, si ati unajua kuomba sana ama unajua kufast sana, lakini hapa kwa kazi yani hauko. So it's important that you have a balanced life. Kama ni degree unafanya, kama mimi sasa nafanya masters, nataka kukua balanced in life. Yani tukue balanced in life. Let's love God and do our work and do it excellently.
Okay. Unaweza ukatupa sasa nyimbo yako ile famous ambayo watu wote imba mpya basi, nakupa nafasi mbili.
Wacha niimbe ile mpya. Hizo zingine.
Imba mpya alafu imba ile ambayo ni famous, sasa watu watambue kwamba wewe ni Mercy Masika.
Okay. Okay. Fungua macho uone jeshi la malaika limetuzingira. Fungua macho uone jeshi la malaika, tutashinda vita. Nataka uamini hayo. Na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema. Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze, mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze. Mpendezeni Yesu, nawapenda sana Tanzania.
Masanja Television, we do gospel.